Wololo, Saudi Arabia kumewaka moto. Imebidi nikimbie nikae hapa niwajulishe chenye kinaendelea. We sasa mnakumbuka vizuri nikifanya videos za Phoebe kitambo sana, hata nikiwa bado Saudi. Phoebe nilikuwa namwambia kila saa awache kuonyesha Waarabu kimbelembele. Kwa wenye hawajui Phoebe, Phoebe ako Saudi Arabia, ni Mkenya wetu kutoka Kakamega huko Uluyani. Alienda Saudi Arabia, sijui ni sindano alidungwa ama kulienda aje. Ukapata hata Phoebe akuli, yeye ana focus tu na kazi, anafagia mpaka kwa barabara. Mnaonanga vile makanjo wanafagianga huku Kenya kwa barabara. Yaani Phoebe alikuwa anafagia mpaka kwa barabara. Phoebe anaosha magari zenye ziko kwa hiyo nyumba zote. Phoebe anachukua choo, anaingiza mikono hivi na hana gloves. Phoebe nikifanya video anakuja anaikata, anaipeleka TikTok. Alafu anasema amen amen amen. Juu nilikuwa nasikia, niliona story ingine nikiwa Saudi ya msichana alikuwa Uganda, alikuwa anaitwa Halima. Halima alikuwa anafanyishwa content na bado kazi za nyumba zinamgoja. Halima anashikwa mpaka matiti ikafika to that extent. Do you know what happened to Halima? Alikuwa akiitwa na baba wa hiyo nyumba. Halima, sijui kama mnakumbuka hiyo story. Kama unakumbuka story ya ule Halima wa Uganda mwenye akiitwa na baba alikuwa anasema yes baba, akikimbia kama amechanganyikiwa. Halima ilifika mahali akakemboi, akaenda akashtakiwa amepita na pesa za Waarabu na ilikuwa uongo. Alikuwa afungwe, ndio serikali ya Uganda ikaingililia katikati na Ugandan Embassy in Saudi Arabia ikaingililia katikati, ndio wakamtetea. Sasa mimi after kuona hiyo video nilishinda nikifanya hiyo video nikiambia Halima, you should stop this. Halima kitakuramba at the end of the day. Halima kikakuja kikamramba. Sasa huyu ni Phoebe wetu. Phoebe sahi ako hali maututi. Msichana wetu amekonda konde konde. Amekonda sijui kama nini guys. Alafu kitu ingine guys. Hey. Phoebe amechukua nyumba zote za Waarabu. Phoebe alikuwa anasema hawezi. Phoebe amekaa huko miaka 5. Alikuwa anaambia boss, alikuwa anatuambia tukimwambia aongezewe mshahara juu analipwa 900. 900 riyals, Saudi riyals. Tukimwambia aongezewe mshahara anatuambia hiyo ni haramu. Contract yenye alitoka nayo Kenya imeandikwa 900. Hawezi itisha pesa ingine. Phoebe mwenyewe anatuambia anapeangwa loan na boss wake. Sijui kama mnanipata vizuri. Anapeangwa loan na boss wake. Phoebe mwenyewe tunajiuliza anapewa loan aje na analipwa kila mwezi? Kumaanisha Phoebe ni kama alipangwi. Phoebe mwenyewe ni kama hiyo nyumba yenye anafanya iko na mashetani. Phoebe hata ile kazi yenye anafanya, wanaume wanaitwa kwa hiyo nyumba wafanye kazi za plumbing, za mashamba, wanaume wanashindwa. Phoebe anaenda anachukua, anasema hiyo ni haramu, wanakula pesa za bosi wake bure. Anaenda anachukua hiyo kazi anaifanya bure. Kazi ya mashamba, kulima huko kwa shamba, kunini, kushimba mashimo huko, kunini huku juu. Phoebe anachukua magaza anapanda huko. My friend, nakwambia huyo msichana saa hii akirudi Kenya, tuombe sana because saa hii tuko katika kipindi cha kumuokoa Phoebe. Kila mtu TikTok nimeona tu ni justice for Phoebe, justice for Phoebe. Saa hii akiingia live tu kidogo hivi ananyang'anywa, anazimiwa nini? Anazimiwa wifi. Saa hii ya mwezi what will happen? Hamwezi jua what will happen to Phoebe. Unajua mimi nawaambianga vitu hapa mnaona kama nimeguruka. Mimi I have an experience and I create awareness of what is happening in Saudi Arabia. I was there and I know this Arab and I know how to deal with them. Phoebe sahi hata anaweza wekewa kesi. Juu according to Saudi Arabia labor laws, you are not supposed Kupiga picha nyumba ya Mwarabu ama upige mtoto wa Mwarabu picha. Guys, nashindanga kuambia hata kama umepewa ruhusa uingize watoto wa Waarabu kwa mitandao, usiitikie. These people, they can do anything they want to for you to calm down. Yani hao watu wanaweza kukuangusha completely. Phoebe saa hii nyumba za Mwarabu amejaza hizi hivi mpaka bedroom za Waarabu, mpaka sijui machoo, mpaka sijui vile, yani ukiwa Saudi Arabia unaenda tu direct mpaka kwa bedroom ya huyo Mwarabu wa Phoebe. Phoebe nilimwambia Phoebe acha kuchukua nyumba za wenyewe picha, hakusikia. Phoebe akatuambia alibaiwa present. Tukamuuliza present gani? Akatuambia zawadi yenye nililetewa, madamu wangu ananipenda sana, waliniletea. Kuna kale kamkeka kakuomba, Waislamu wanakajua, kenye wanatandikanga wakiomba. Phoebe tukamuuliza, uliletewa mkeka, are you a Muslim? You are not a Muslim. Kumaanisha mimi ile kitu yenye ilikuja kwa akili ni kama Phoebe kuna kitu alifanyiwa kwa hii nyumba. Either amekuwa brainwashed ama maybe analalanga na majini za hiyo nyumba ndio wakue upate ajielewi, ama maybe kuna sindano yenye alidungwa upate yeye ni robot manze. Kazi yenye inashinda wanaume Phoebe ndio anafanya kwa hiyo nyumba. Nyi mnaniambia nini? Hata huyo mtoto akulangi. So hii huku kumeingia hivi. Phoebe tulikuwa tunamwambia mimi nikienda kwa comment section yake nikimwambia alikuwa anashindia amen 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 amen. Unashindwa huyu mtoto alifanyiwa nini? Na alitoka Kenya akiwa mzima. Mpaka na tag president wa Kenya na sijui akaenda akadanganywa na ule kemboi mwingine wa huko USA. Mtu mwenye ana akili, mtu mwenye anatumianga akili za Wakenya wenye wanafanya kazi Gulf. Nyinyi Wakenya wenye mnafanya kazi Gulf, sijui kama mnakuanga na akili. Mnabebewa akili na mtu mwenye ako ni kemboi huko USA. Na tuvizungu twake twa shilingi 2. Yeye ndio ameingiza Phoebe kwa hii manini yote. Records zote Waarabu wote wa Phoebe wako kwa TikTok. Hiyo siku aliwa record. Watoto wote wako hapo. Saa hii Phoebe akiekewa kesi yeye ataenda kumtoa, atamtoa. Eh? Juu Phoebe amechukua sura zote za Waarabu mpaka ya President King Salman nilimuona amewekwa huko, watoto wa huyo Mwarabu, huyo Mwarabu, nyumba za Waarabu, kila kitu ya Mwarabu, jiko ya Mwarabu, choo ya Mwarabu. Endeni tu kwa Phoebe mtaona. Mwache kuona kama naekelea maneno za uongo. Mimi hata nimeshindwa. Saa hii Phoebe analia. Analia, amezimiwa wifi na hata najua hiyo simu wanaweza mnyang'anya. Ombeni sana. Unajua nyinyi hamjui Waarabu ni akina nani. Mnaweza cheka sana mkiona Phoebe Kenya akiwa amevaa uniform, but we are not praying for that. But mi najua wa Kenya, najua Waarabu. Kwa hivyo wa Kenya tuache kimbelembele tukienda Saudi Arabia. Ati wewe ndio unajifanya vile unajua kupanguza ukuta, vile unajua kutumia maclorox, hizo madetergents zao. Wewe ndio unajifanya vile unajua kupika, wewe ndio unajifanya vile unajua Kiarabu. Acheni hiyo ujinga bana. Enda hapo kama zobi, jifanye hakuna kitu unajua. Ni Kiarabu, jifanye hujui. Ni kutumia maclorox, jifanye hujui. Ni kuambiwa panda huko juu upanguze na huko, sema hujui. Ni kuosha magari, sema hiyo haiko kwa contract yako. Ha? Yaani Phoebe unamuona jikoni ametoanisha mavyombo kila siku kila siku kila siku, amezipanguza amejirudisha. Na vile Waarabu wana jiko kubwa wewe. Ni kuona Phoebe ametoanisha manguo kwa wardrobe, kwa wardrobe, kwa wardrobe zote. Ha? Na vile hizo manguo zinakuanga mingi. Ni kuona amepiga pasi na hawampei maziwa. Alafu tukimwambia ukweli nyinyi mnaanza kututusi. Phoebe ametumika kama robot, hata robot iko afadhali. Huyo mtoto hata akifika Kenya apelekwe hospitali afanyiwe full body check up. Mtoto wa wenyewe najua hata pesa watamnyang'anya. Usiwahi ati simuliona vile Susan Chaledi alifanyiwa? Si alishikwa akanyolewa hizo madread zake, eh? Na Waarabu wenye alikuwa amewatrust, eh? Usiwahi trust Mwarabu.
Please, I beg you. So guys, acheni tumalizie hapo. Team Saudi Arabia, Team Bahrain, Team Jordan, Team Kuwait, Team Dubai, Team Qatar, tafadhali tu kila mtu aende asaidie Phoebe vile ataweza. Juu najua simu yake saa hii iko tracked. Imetrackiwa kila kitu. Hata anaweza kuwa amenyang'anywa simu. Nikiwaambia Waarabu ni wanyama, mnaniambia ati sijui oh. Haya. Anyway, tupatane hapa.